Ni kweli kuna taarifa tulikuwa tumepata kwamba huko maeneo ya Namanyele kuna kijiji kinaitwa Mwai mashambani. Kwa hiyo kuna watu wawili walipigwa na radi. Kimsingi hao walikuwa wamejihifadhi, mvua zinanyesha, wamejihifadhi chini ya mti. Kwa hiyo bahati mbaya radi ikapiga mti, basi hao wawili wakawa wamepoteza maisha, ambao ni Jafet Jelazi, huyu ana miaka 25, Mfipa, ni mkazi wa hicho kijiji cha Mwai, lakini pia alikuwa na mtoto anaitwa Peter Richard, huyu ana miaka 8 na pia ni mkazi wa hapo kijiji cha Mwai hapo. Kwa hiyo ndio radi ilipiga, mvua ilikuwa inanyesha kubwa in fact, kwa hiyo radi ikawa imepiga, matokeo yake wakawa wamefariki, walikuwa wamejihifadhi chini ya mti. Na ni tukio la tarehe za jana, tarehe 23 kwenye majira kama saa 8:30, kwa kuwa lilichelewa kidogo kwa kuripotiwa kulingana na jiografia maeneo yale na hali ya mvua ilikuwa inaendelea.
Sawa. Na hii ambayo inasema ni kama wapenzi wawili, mme na mume ambao wamepigwa na radi, nayo ni ina ukweli gani?
Hili ni tukio lingine, lakini sasa ni la muda kwa sababu hili ni tarehe 19 unalozungumzia, ambalo ni tarehe 19 hili lilikuwa limetokea huko maeneo ya kijiji la Hela, wanaita la Hela, ambayo walikuwa wamelala.
Ndio.
Aliyofariki ni mke, kwa sababu radi ilipigwa wakiwa nyumbani, mke na mume. Bahati mbaya huyu mke ndo akawa amefariki.
Sawa, labda ungependa kutoa rai gani sasa kwa wakazi wa Rukwa ambao labda kwa kipindi hichi cha mvua wachukue tahadhari gani?
Mimi rai yangu, ujumbe wangu ni kwamba tuachukue tahadhari tu kutokukaa kwenye miti. Kwa mfano, wataalamu wanatuambia kwenye miti inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo kuchukua tahadhari, mvua zinaponyesha basi wasiende kukaa kwenye miti mikubwa, badala ya kinga mvua inaweza ikaleta madhara zaidi. Kwa hiyo wito wangu wachukue tahadhari ya kutosha tu katika kipindi hiki. Jina kamili naitwa Justin Masejo, kamishna msaidizi wa polisi RPC.